Ikiwa katika mwendelezo wake wa mzunguko mwingine. Safari hii ni Mtibwa Sugar wanakwenda kuwakaribisha Azam FC katika uwanja wa KMC Complex. Anaijua thamani na uzito wa kuvaa jezi ya matajiri wa Chamazi, lakini sasa shughuli yake ni kuhakikisha kikosi cha Mtibwa Sugar kinapata matokeo bora kabisa na akiwa na kitambaa cha unahodha. Hiki hapa kikosi cha Mtibwa Sugar, Constantine bado ni mlinda mlango nambari 1 kwenye kikosi hiki. Datius Peter mlinzi wa kulia. Tutakujua nani ambaye atakwenda kuanza upande gani na nani ataanza upande gani. Sifu Amoni ndiye ambaye atasimama katikati, Mary Mwakitalima atakuwa line 1 na Juma Saidi line 2, huku Ramadhan Kayoko yeye akiwa fourth official. Kikosi cha Azam FC mlinda mlango ni Zuberi Foba, Landry Zuzu akienda kuanza kwenye kikosi katika eneo la beki wa kushoto Lusajo Mwaikenda, Yusuf Chippo kocha Mtibwa akiendelea kutafakari kabla ya filimbi ya Sifu haijapulizwa. Pembeni yake ni Mbonde aliyewahi kuwa mlinzi wa kati wa kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini Florent Ibenge na safu yake nzima ya benchi la ufundi wakisubiri filimbi ya mwamuzi iruhusu mechi hii kuanza. Ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Mtibwa Sugar ambaye anatoa mashambulizi yake kusini mwa uwanja huu wa KMC. Imevushwa pasi ambayo kwenda nafika kwa Randy Zuzu, anaijaza vile kwa Jefte, mpira ambao unapita, wanashambulia kile, anakamata mlinda mlango ule mpira. Jefte Kanute na Himidi kwenda kupigwa mpira ule, anaishia kwenye mikono ya Zuberi Foba, anajaza ile cross juu juu, pitisha pasi ile kwa Ashraf Kibeko, anaingiza mpira ndani, unapita. Wa kwanza ni Idi Nado. Nado Faisal, imeumbwa na Himid Mao, mikono juu ameonekana, ajaribu Himid Mao, anaucheza Constantine. Himid Mao baada ya kupokea pasi ya Faisal alikuwa na eneo kubwa la kufanya uamuzi, wakati ambao inafungwa bao na Faisal Salum, bao la kutangulia kwa Azam FC. Faisal huyo anaondoka, anaondoka Faisal, bao lake la 8 anafunga. Kona ambayo ilianzishwa kwa ufupi, Landry Zuzu kachonga cross kwenye free header, Putin kwa Jefte, Jefte kwenda juu ya lango, anampa Mwaikenda mpira ambao unapigwa tena juu, unapita kwa Idi Nado, anacheza wenyewe Azam FC, anaondoka Faisal. Faisal nyanyua mpira mrefu kwa Jefte. Jefte Kitambala bola anakwenda kuikamilisha vyema kabisa pasi ya Faisal Salum inayompa assist ya 8 katika msimamo wa watu wa pasi za mabao. Shangwe ni burudani kwa mashabiki wa matajiri wa Chamazi. Kwenye njia ile pasi ilipita, Faisal akatangewa tena na Idi Nado, akanyanyua macho akatazama, akamwona Jefte katika eneo na akampa pasi ya upendo. Mpira uliodundishwa unakwenda kumshinda Constantine na unajazwa ndani. Azam FC 2, wenyeji wa mechi bado hawajaona kitu. Zungusho na mpira wa juu juu kwenda kupangua Constantine. Haya, anaondoka sasa. Twali Muhenga anaingiza cross. Idi Nado ameonekana anajaza cross nyingine ndani, kunaondoshwa. Yapo alikwenda juu, lakini ngoma imekwenda nje. Twali anazungusha tena ile mpira juu juu kwenda kupangua Constantine, anajaribu mpira ambao unakwenda nje sentimita chache tu. Jefte anageuka bado, mpira ambao unapigwa kwenye nafasi ya Idi Nado. Idi anajaza pasi nyingine ndani, mpira Datius Peter anaingia kwenda kusawazisha makosa kiulinzi. Datius Peter ambaye alikwenda kuwania mpira kwa Ashraf, na aliingia akafanikiwa kupiga kichwa mpira, lakini alikutana na kiatu kile cha Ashraf Kibeku, amenyanyuliwa kwenda kupashapasha.
Nado zungusha mpira bana, upangua kipa Faisal ajaribu Faisal, lakini filimbi yake ndio ambayo inasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zinaonekana kuwa bora kabisa kwa matajiri wa Chamazi, na wachezaji wengine wa Mtibwa wanaweza kujibu maswali walioulizwa kipindi cha kwanza. Anafanya makosa mlinda mlango, anakwenda kushambulia Ashraf Kibeku, anashindwa kutumia vyema nafasi hiyo. Ashraf Kibeku, pasi ambayo ilifika kwake pale pale, alipata gagaziko kwenye miguu yake kwa Kasim Shaibu, Kasim kwanza Mtibwa anaianza. Ismail Aidan Muhesa pale pale, Twalib Nuru, Ashraf Kibeku pitisha pasi kwa Faisal Salum. Faisal anafunga bao lingine. Faisal Salum, bao la 9, ni bao la 3 kwa Azam FC. Amepiga na magoti akiwatazama wenzake nini ambacho wanafanya. Assist nzuri sana kwenye nafasi aliona Ashraf Kibeku, alinyanyua macho yake akapiga hesabu za pasi aina gani ambayo Faisal anahitaji. Ni pasi mtambaliko, control ya kwanza, ya pili, anaweka mpira kwenye net. Faisal Salum anampelekea eneo baya sana Constantine Jefte, ajaribu kuweka pasi ya ndani, unadunda mpira, anakamata Constantine. Putin lazimisha Sadio, ishia kwa Constantine. Idi Seleman pale pale kwa Constantine, inapitishwa pasi ndani kwa Ngita, wanaondoka Azam FC. Idi Nado, Idi Nado anamtafutia Faisal, ajaribu Faisal, wanapambana, mpira ambao unapita pembeni tu kidogo. Wameanzisha ile kona kwenda kuachwa, mtu anaondoka, inapitishwa pesa kwenda kupangua, ajaribu Magata, babatiza Diakite. Idi Nado anamwekea tena Diakite, Chekina Diakite taka kuweka pasi, anakaa imara Harun. Wameanza kona fupi, mpira ambao unanyanyuliwa cross, ameiona Zuberi Foba. Lameck Lawi Tasingwa poteza ule mpira, Muhesa kwenye njia, anajaribu Twali Muhenga toka nje. Mchezo umekamilika kwa filimbi ya mwamuzi ikitukamilishia mchezo wote kwa dakika 90. Wamepambana Mtibwa, jitihada zao hazikutosha kuweza kuondoka na pointi 3 za Azam FC, lakini star kabisa wa kikosi hiki cha matajiri wa Chamazi Faisal Salum akiziona nyavu za Constantine. Mechi imekamilika kutoka uwanja wa KMC Complex Mwenge. Mtibwa Sugar 0, Azam FC 3. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.